Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ni kwamba tunapaswa kuongeza umakini zaidi, tunapaswa kupambana zaidi, tunapaswa kuwa smart kweli kweli ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kadri unapopoteza mchezo wa ligi mabingwa Afrika hatua ya makundi, ndivyo ambavyo unajiwekea mazingira magumu katika mechi zinazofuata. Hivi sasa inatulazimu mechi zetu zote nne ambazo zimesalia tuweze kushinda. Ni hesabu ngumu kweli kweli. Kuna ambao utamwambia atakuelewa na kuna ambaye atakuona kama mwevu hivi, lakini yote kwa yote, kama Simba, jukumu letu namba moja ni kuamka, kufuta machozi na kuendelea kupambana. Zinawezekana katika mechi hizi mbili ambazo zimesalia nyumbani na mbili za away, tunapaswa kucheza kwa umakini, kuchanga karata zetu vizuri na hatimaye tutimize malengo. Tukiendelea kufanya makosa kama ambayo tumefanya mechi mbili za mwanzo, manake ni kwamba tutamaliza kundi tukiwa tumefanya vibaya kweli kweli msimu huu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tumezungumza nao wanasema kwamba bado katika eneo la kiungo, lakini pia ushambuliaji kuna tatizo.
Ya timu ikiruhusu mabao 3-0, maana yake timu nzima kwa siku hiyo ilikuwa haiko sawa. Ukiruhusu bao tatu maana yake ni kwamba defense inavuja, na kuvuja maana yake ni kuanzia kwenye eneo la ulinzi wakati hatukuwa bora, tunaweza kuruhusu mabao matatu. Ukitoka bila kufunga bao hata moja, maana yake ni kwamba eneo la washambuliaji halijafanya kazi yake. Kwa hiyo
Ama kuiga tamaduni za nchi nyingine?
mpira ni magoli. Hata hao waraja unaoona kuna muda walikuwa wanasimama wametulia, hawashangilii muda wote. Ukifungwa lazima moyo upate ganzi. Wapo ambao wachache wanajitahidi kushangilia muda wote na wapo ambao wananyong'onyezwa na aina ya matokeo ambayo tunayapata. Kimsingi ni kwamba kama haupati bao mtu anakuwa na ule unyonge, na haupati bao nyumbani kwako, dakika zinazidi kwenda, kila mmoja anarudi kuanza kuomba dua na kunung'unika. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wametimiza wajibu wao. Kilichotuangusha ni kwenye pitch, hatukuwa vizuri. Kama tungekuwa kila baada ya muda tunapata bao, kila baada ya muda tunafunga, tungeshuhudia vibe leo la kutosha.
Neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi sana siku ya leo, ambapo uliwahamasisha na wakaitika, wamejitokeza kwa wingi sana.
Kwanza tunawashukuru mashabiki wetu wa Simba, wameonyesha thamani yao na ukubwa wao, wamekuja kwa wingi sana, wamekuja wote kuja kuishangilia mechi, lakini bahati mbaya wanaondoka kichwa chini. Unawafikiria watu wanaotoka Mbeya, watu wanaotoka Moshi, wanaotoka Arusha, wanaotoka Morogoro kuja kuiona Simba yao, lakini vile vile unawafikiria wale wa Dar es Salaam hapa ambao wameacha kila kitu wamekuja kuiona Simba yao, alafu mwisho siku wanarudi wakiwa kichwa chini. Inaumiza pakubwa sana, lakini lazima tuwashukuru kwa kazi kubwa waliotuonyesha ya kuja uwanjani hii leo, lakini vile vile tuwape pole. Tunafahamu inaumiza, inaumiza kweli kweli. Hakuna mtu anayeumia na matokeo mabaya kama shabiki, na vivyo hivyo hakuna mtu anafurahi na matokeo mazuri kama shabiki. Kwa hiyo hii leo tunaamini hakuna shabiki wa Simba hata mmoja ambaye atalala vizuri. Kila mmoja atalala kwa machungu na maumivu makubwa. Tatu nyumbani sio jambo dogo tena kwa Simba Sports Club ambao tayari tulishatengeneza utamaduni na ufalme wa kushinda nyumbani. Kwa hivi sasa kwa matokeo haya, manake ni kwamba hata Vipers atakuja hapa atataka kutudimbia, atakuja Horoya hapa atataka vile vile na yeye kutunishia misuli, kwa sababu shaona inawezekana. Lakini tulitengeneza ufalme, kila mmoja akawa anaona pale Benjamin Mkapa haiwezekani. Kwa hiyo mashabiki wetu wamefanya kazi kubwa kuitengeneza brand ya Simba majukwani, lakini hii leo tumewadisappoint. Niwaambie tu tusikitike tunavyoweza, tutukane tunavyoweza, tulaumu tunavyoweza. Baada hapo tunyanyuke, tugange yajayo. Bado tuna michezo minne mbele, lazima tupambane kuona kwamba michezo hii minne tunafaidika nayo. Tuna miwili hapa nyumbani, tuhakikishe inavyowezekana tunashinda yote miwili, na michezo miwili ya away tuone ni kwa namna gani tunavuna alama, tena sio moja, alama tatu. Kwa hivi sasa hivi hesabu tena za kupata sare ugenini hazipo, ni kuhakikisha kwamba ugenini na penyewe pia unashinda. Kwa hiyo tunakwenda Kampala, Uganda kucheza na Vipers. Nguvu, akili, maarifa, jitihada zote ni kuchukua alama tatu Kampala. Tukipinduka naye hapa Vipers, tupige naye tatu, akija Horoya tuchukue tatu, alafu tuangalie mwenendo wa kundi unakuwaje. Tukienda Casablanca kwenye mechi yetu ya mwisho, Tuwe tumekaa pazuri. Hesabu ni ngumu, lakini kama wanasimba hatutopambana, hatutoshikana, hatutoungana mkono, basi mambo yatakuwa magumu zaidi. Lakini kwa umoja wetu wanasimba, kwa nadharia ile.